Mfuko wa kichocheo wa taasisi ya kukuza kilimo ukanda wa kusini mwa Tanzania SAGCOT CTF umeingia mkataba na kampuni tano za kilimo zitakazowaendeleza wakulima wadogo wa eneo lolote lile na kujenga viwanda vitokanavyo na mazao ya kilimo chao. Akizungumza wakati wa zoezi la utilianaji saini ya mkataba huo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi John Mwalongo amesema kampuni hizo tano zifanye kazi vizuri katika kuleta mabadiliko ya kilimo ili SAGCOT CTF iendelee kupatiwa fedha za kuendeleza wakulima wengine. Naye afisa mtendaji mkuu wa SAGCOT John Kiaruzi amesema wameanzisha mpango wa kumuinua mkulima mdogo, kuongeza uzalishaji na mazao bora ya kufikia kiwango cha soko vitakavyoibadilisha nchi kuwa ya viwanda.
Success ya nyinyi watano ndio itafungua milango mipya kwa wengi zaidi, na probably hata hawa wafadhili wa kina Susan hawa hizo dola milioni 70 wanazichelewesha, wanataka kusikilizia kwanza waangalie. Kwa hiyo utiaji sahihi leo ni milestone. When you start kicking, nadhani fedha zitatiririka kwa nguvu sana.
Nyingine pia tulikuwa tunataka tuwe na dola US dollars 150 million at least kwa miaka 5 hii tujenge hivyo viwanda mahali ambapo tunatakiwa kuvincubate. Na sisi tunachosema hii hela sio lazima physically ije CTF, hata ikikaa huko iliko, sisi tuiongoze tu kwa utaratibu iende ikajenge hivyo viwanda.